Anataka kumpa Yesu maisha. Kama kuna mtu anataka kabidhi maisha yake kwa Yesu, kwa sababu maombi tuliyoyafanya, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maombi ni nguvu, ni muhimu pia kumtaka anayetoa nguvu. Kama kuna mtu anatamani kumpa Yesu maisha, inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, sawa? Tukuongoze tu sala ya toba hapo hapo ulipo. Inua mkono wako juu, inua mkono juu. Amen. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hivyo hivyo umeinua mkono wako juu, ifuatishe maombi hayo. Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mtu mmoja anayetaka kurudi kwa Bwana. Inawezekana uliokoka umerudi nyuma. Ukiwa umeinua mkono wako juu, funika macho yako, sema: Bwana Yesu, tunakuja kwako, sisi ni wenye dhambi, ninaomba toba, ninaomba rehema. Kama nilivyotubu mwanzoni, ndivyo ninavyorudi tena kwako kwa upya kabisa, saa hii kukabidhi maisha yangu mikononi mwako. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, na mimi nimekupa maisha yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele. Niwe mali yako, ingia ndani yangu na mimi nikae ndani yako, ili chochote ulichokusudia kutenda, e Bwana, kisiwepo cha kuzuia kuyafanya hayo. Kwa jina la Yesu, sasa nimeokoka. Amen. Shangilie Bwana. Mungu akubariki wewe uliyechukua hatua ya kuokoka.